Hakuna kama wewe Yesu. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme.
Uweza wako Bwana wa ajabu, washangaza dunia nzima.
Yeah.
Milima inayeyuka mbele zako na mabonde unasawazisha. Uweza wako Bwana wa ajabu, washangaza dunia nzima.
Ajabu.
Milima inayeyuka mbele zako na mabonde unasawazisha. We Yesu,
Yesu, Yesu ni wewe wa kuabudu. Yesu, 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 hakuna, mimi sijaona kama wewe. Acha nikuimbie, nikuinue, wa kuabudiwa, nikuinue, hakuna. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Hey, hey, hey. Ah. Tumeona ukimwangusha mpanda farasi. Tumeona ukiponya na wagonjwa. Tumeona ukitenda. Yesu, tumeona ukitenda. Tumeona ukimwangusha mpanda farasi. Tumeona ukifa kwa ajili yetu. Tumeona upendo wako kwetu. Yesu, tumeona ukitenda. Kweli Yesu, Yesu we, ni wewe, sina mwingine ila ni wewe. Oh, hakuna kweli. Tuimbe wote Yesu we, mwimbie kanisa, mwambie ani ni wewe, sina mwingine ila oh, ni wewe. Hakuna. Imba tena Yesu, Yesu we, umeinuliwa juu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hey, Yesu, hakuna kama wewe. Imba Yesu, tuimbe wote. Yesu ni wewe wa kuabudu. Mwambie, mwambie Yesu ni wewe. Yesu, Yesu, hakuna. Mwambie tena, mwambie tena, we Yesu we, wewe unastahili.
Ndiwe mtakatifu, wewe ndiwe mkuu, umeinuliwa zaidi ya makerafi na makerubi.
Ni wewe.
We
Yesu, Yesu,
Ah, hakuna kama wewe. Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Tuimbe wote,
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, mwambie hakuna, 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 mwambie tena hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, hakuna, hakuna. Hey! Oh, humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Ongeza tempo. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida. Hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida. Vita vyake Yesu nani atashinda? Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Hey, oh, hakuna. Yesu tunakuimbia mchana wa leo, hakuna, oh, hakuna. Hey, mwambie hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna,
Hey, oh, hakuna. Mwambie hakuna.
hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Hey, hakuna kama wewe Yesu. Hey, haya tunacheza namna hiyo, twende namna hiyo. Aha. Hey, hii step hakuna asiyeiweza eh? Haya twende kwa Yesu namna hiyo. Haleluya. Natamani kuona vitambaa juu namna hiyo. Chukua kitambaa chako, mwambie Yesu hakuna kama wewe. Hey, miujiza yako unayoitenda hakuna mtu aweza tenda. Unavyoponya si kama mwanadamu. Kweli Yesu wewe ni wa pekee. Tukitaja jina lako magonjwa na shida zinaondoka. Kweli hakuna, kweli hakuna aliye kama wewe. Kweli hakuna. Hey.
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume, kweli hakuna, hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Hey. Hey. Tunaimba hakuna. Hey. Oh, hakuna. Tunaimba hakuna. Hey, hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Oh, hakuna. Hey, Yesu ninaimba, hey, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe. Hey, sijaona aliye kama wewe.
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna.
Hey, kweli hey. Haya tunaenda kucheza namna hii. Hapo. Hapo. Aha. Hey. Tunatikisa. Hey. Hey.
Hapo. Ehe. Hallelujah. Cheza kwa Yesu namna hiyo. Hey, vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hey. Hey. Haya, tunaenda namna hii. Namna hii. Yesu ni wewe unastahili. Hatuna mwingine wa kumchezea. Tunacheza mbele zako. Unavyotutendea si kama mwanadamu. Wewe Yesu unastahili. Hey, hey. Tunaimba kweli hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu kweli, hakuna.
Oh, hakuna. Kweli hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Oh, hakuna. Bwana Yesu hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu kweli, hakuna.
Hakuna. Oh, hakuna. Oh, hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Hakuna. Hakuna. Hey, ni mwana wa Mungu. Mungu kweli kweli. Ha. Hey. Wala yeye hana kweli, ni mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
mwana wa Azari, mwana wa Mungu kweli kweli.
mwana wa Azari, Mungu kweli kweli,
Hey, yeye hana mwisho.
yeye hana mwisho.
Hey, ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu,
Oh, ni mwana wa Mungu, mwana wa hey, Mungu kweli kweli.
mwana wa Azari, Mungu kweli kweli,
Tunakuinua mfalme wa wafalme.
yeye hana mwisho.
Hey, cheza kwa Yesu namna hiyo. Ha! Waliulizana huyu ni mwana wa nani? Mbona anaongea kuliko viongozi wetu? Ha! Acha tukuinue Yesu. Vigelegele. Hey! Wakaulizana, huyu ni nani? Jina lake na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu za kiasili tofauti na nguvu za kwao. Wakauliza, mtu huyu ni nani? Mtu huyu ametoka wapi? Hawakujua ametoka kwa Mungu. Ni Mungu pamoja na watu, ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu,
Oh, tunayemwimbia leo.
mwana wa Azari,
Oh, yeye ametoka wapi? Mungu kweli.
Mungu kweli kweli,
Oh, yeye hana.
yeye hana mwisho.
Hey, ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu,
Oh, ni mwana wa Azari.
mwana wa Azari,
Oh, Mungu kweli kweli.
Mungu kweli kweli,
Oh, yeye hana mwisho.
yeye hana mwisho.
Hey, sikia. Akawauliza, je, mwanisemaje? Tofauti na watu wa nje. Wakamjibu kuwa yeye ni Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe. Akawauliza, ninyi mwanisemaje? Tofauti na watu Mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe. Ni mwana wa Mungu. Hey, tunayekuimbia leo. Oh, maana ni Mungu kweli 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 kweli. Hauna mwisho, ni mwana wa Mungu we.
Mwana wa Mungu,
Oh, ni mwana wa Mungu.
mwana wa Azari,
Oh, katoka kwa Mungu. Hey.
Mungu kweli kweli,
Yeye hana mwisho.
yeye hana mwisho.
Oh, ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu,
Oh, mwana wa Azari ni wewe Yesu.
mwana wa Azari,
Wewe umetoka mbinguni umekuja kwetu.
Mungu kweli kweli,
Hey, oh, wewe huna mwisho.
yeye hana mwisho.
Oh, ni mwana wa Mungu wewe.
Mwana
Tumekuamini, ndiyo maana tunakuimbia.
wa Azari,
Oh, umetoka kwa Mungu Yesu.
Mungu kweli kweli,
Hey, wewe huna mwisho.
yeye hana mwisho.
Karabosaka yandarabosaka rikonderabosaka.
Haleluya Yesu, haleluya Bwana,
Yesu, unastahili peke yako Bwana. Wewe unastahili Yesu. Ha. Yesu, wewe ndiwe mfalme. Pigia Yesu tena makofi. Mwambie wewe uliacha mbingu ukaja kwetu, ukabadilisha maisha yangu, ukayatoa gizani, ukayaleta nuruni. Unastahili Bwana. Orikandarabosaka, wewe ndiwe Mungu mfalme, unastahili heshima Bwana.
haleluya.
Oh yes.
Uninyunyiziaye maji
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
wakati wa ukame, huachi ninyauke.
Oh yes. Oh yes. Oh. Oh.
Oh, na kupenda. Mwambie Bwana Yesu, uninyunyiziaye
Maji
wakati wote, wakati wote.
wakati wa ukame,
Yesu huachi, huachi.
huachi ninyauke.
Oh, oh,
Ona upenda
oh. Yesu mnyunyizi wangu,
uninyunyizia maji
nyakati zote, nyakati zote.
wakati wa ukame,
Baba huachi, huachi.
huachi ninyauke.
Yesu, Yesu, Baba nakupenda.
Ona upenda nakupenda,
Yesu nakupenda, nakupenda.
nakupenda.
Oh, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu.
Nyunyizi wangu, ona upenda,
Oh, oh, oh. Baba nakupenda.
nakupenda,
Baba nakupenda.
Mungu Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza maana wewe unastahili kuabudiwa, maana wewe unastahili kuinuliwa, maana wewe unastahili kutukuzwa. Tunalibariki, tunaliinua jina lako, maana wewe ndio utuhuishaye kila itwapo leo, maana wewe ndio ututiaye nguvu kila itwapo leo. Wewe ndio mtetezi wetu. Kweli unastahili kuabudiwa, kweli unastahili kuinuliwa, kweli unastahili kutukuzwa. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Tunakutukuza mfalme wa amani, tunakutukuza Baba yetu na Mungu wetu kwa matendo yako makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Tunakutukuza jemedari kwa ulinzi wa afya zetu. Tunakutukuza jemedari kwa jinsi ulivyo nasi kila itwapo leo. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Asante maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asante maana wewe ni Mungu unayetenda. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema, tunashuka na kunyenyekea mbele za uso wako wakati na saa hii Jehova, ambapo Bwana tunaenda kulisikia neno lako la uzima. Tazama mioyo yetu Bwana hii utupu mbele zako. Tunahitaji Bwana kulishwa nawe mfalme wa amani. Tunahitaji Bwana kupewa nawe mfalme wa amani. Tunahitaji Bwana kujazwa nawe mfalme wetu na baba yetu. Ndivyo Bwana tunavyonyenyekea, tukinyamaza kimya mbele za uso wako, tukinyamaza kimya mbele zako jemedari, tukihitaji Bwana Roho yako Mtakatifu akahusike wakati na saa hii Bwana. Baba, tunapoenda kuisikia sauti yako kwa kupitia mtumishi wako Baba, ukaseme na kila mmoja, kakutane na kila mmoja Baba, kwa kupitia sauti ya mtumishi wako. Ndivyo Bwana ninavyomsogeza mtumishi wako ambaye Bwana amejiandaa, amekaa mbele za uso wako, ukasema naye Bwana kwa ajili ya kanisa lako, ukasema naye Bwana kwa ajili ya mioyo yetu. Baba, ninaomba kile ambacho umekiweka ndani yake Bwana, ukakivuvie Roho yako Mtakatifu, ukakijaze nguvu zako Bwana. Baba, kila mmoja Jehova akapokee kutoka kwako. Sasa tunamsogeza mikononi mwako, mtumie kama chombo, mtumie kama chombo, mtumie kama chombo. Yeye ameshuka ili wewe Bwana uinuliwe. Baba kamtumie, Baba kamtumie vile upendavyo. Sema nasi Bwana kupitia mtumishi wako, sema nasi Bwana kutumia mtumishi wako, katika jina lako Yesu Kristo. Tunamwacha madhabahuni pako, tunamwachilia nguvu ya Roho yako Mtakatifu, tunamwachilia uwepo wako Baba, ukamtumie vile upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda. Amen. Amina. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Praise Mungu awabariki sana. Basi wakati huu ni wakati wa kulisikia neno la Mungu. Tunaomba kila mmoja atulie, watoto pia watulie, ili tuweze kula na kunywa mbele za Mungu. Tumepata mengi kuanzia asubuhi, tumehuishwa kuanzia asubuhi, ila sasa ni muda wa kuweza mbele za Bwana, ni muda wa kulisha roho zetu. Kwa hiyo tunahitaji utulivu. Atakayetuletea neno kwa siku hii ya leo ni mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, mama yetu, mama mchungaji. Karibu mama kwa ajili ya neno. Basi tumshangilie Bwana kwa ajili ya mama.
Bwana awabariki sana watumishi wa Mungu na kanisa lote kwa ujumla. Sasa twende kwenye somo letu tunapofanya hitimisho la siku ya mwanamke. Kichwa changu cha somo nimeweka hivi: nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke. Na katika nafasi ya mwanamke nimeweka vipengele vitatu. Nafasi ya mwanamke kifamilia, namba moja hiyo. Namba mbili, nafasi ya mwanamke kijamii. Namba tatu, nafasi ya mwanamke kikanisa. Mwanamke ana nafasi yake. Ana nafasi yake nyumbani, kifamilia. Mwanamke ana nafasi yake kijamii. Mwanamke ana nafasi yake kikanisa. Na ndiyo maana tunapewa wiki la mwanamke kwamba na sisi tunazo nafasi katika utumishi ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Mungu wetu asifiwe. Na Mungu ametupa nafasi sisi wanawake tutumike. Japo labda huko nyuma nyuma kulikuwa si sana, Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, huwa hawezi kuzuiliwa na kitu chochote. Nafasi zikaanza kutokea. Lakini kinachotakiwa kwa mwanamke ni kuitambua nafasi. Inawezekana ukapewa nafasi lakini usitambue nafasi ambayo umeipata au Mungu amekupa hiyo nafasi. Ukijitambua mwanamke na kutambua nafasi yako, utasimama katika nafasi yako na utamtumikia Mungu vizuri katika nafasi yako pasipo jambo lolote. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka hayo mambo matatu. Yawezekana kukawa na zaidi ya mambo matatu, lakini mimi naomba tuangalie mambo matatu nafasi ya mwanamke. Katika kuanza, tutaanza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya pili, ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 au mstari wa 5 mpaka wa 8, tutakuta habari ya mwanamke ambaye yeye alifahamu nafasi yake. Huyu mwanamke ni mama wa Musa. Yeye alifahamu nafasi yake. Huyu mwanamke ukisoma katika hiyo Kutoka 2, yeye alikuwa ni kutoka ukoo wa Kilawi. Walawi wao ni kabila katika makabila ambayo yalichaguliwa, na lenyewe lilikuwa ni kabila ambalo lilichaguliwa, ambalo ni la kitumishi, yani ni watumishi ambao wanamtumikia Mungu. Huyu mwanamke akitambua nafasi yake wakati ameolewa, wakiwa utumwani katika nchi ya Misri, lakini alijua nafasi yake hata wakiwa utumwani, yeye alijua nafasi yake kama mwanamke. Ikatokea amri ya kwamba watoto wanaozaliwa wa kiume wa Kiebrania wauawe, wasiachwe hai, isipokuwa wanawake ndio waachwe hai, kwa sababu walijua watoto wa kiume wakiachwa hai wataoa wa Misri na uzao ule utaongezeka kwa upande wa Kiebrania, wasije wakawatawala katika nchi yao, wakawa na nguvu wakawatawala. Lakini ili tuwanyong'onyeze hawa, tuwaue watoto wa kiume, tuwaache hai watoto wao wa kike, ili mabinti zao waolewe na watazaa na watakuwa wa Misri huko. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu ni sheria imetoka. Lakini mwanamke huyu mama wa Musa akitambua nafasi yake, hakutishwa na wala hakuogopa kwa nafasi ambayo alikuwa anajua kwamba mimi ni mwanamke ambaye ninafahamu nafasi yangu, sitatishwa na kuogopeshwa na kitu chochote. Mungu wetu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaweza tukatishwa na tukaachia nafasi zetu kwa kuto kutambua nafasi ambazo Mungu ametupatia. Mwanamke huyu baada ya amri hiyo kutolewa, yeye akakaa katika nafasi yake na akapata ujauzito, akaona pamoja na tangazo, lakini mimi sitaacha kuzaa, maana sisi uzao wetu tunazaa watumishi wa Mungu. Nikiogopa amri hii nikaacha kuzaa katika kabila letu hili au katika ukoo wetu huu, nitapoteza, hatutakuwa na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi sitaogopa tamko hili, kwa sababu najua nafasi yangu, nitamuomba Mungu na nitaendelea kuzaa watoto, kwa sababu sisi ni kabila la kitumishi na ninatakiwa kuzaa watoto ili wawe watumishi. Mungu asifiwe. Kanisa tunatakiwa kuzaa, na kupo kuzaa kwa aina mbalimbali. Tunaweza tukazaa watoto wa rohoni katika kushuhudia, katika kufanya mikutano ya Injili, kuwafikia watu mahali na mahali bila kuogopa. Wakati mwingine tunaweza tukatishwa na mazingira katika mji wa Tanga, labda tukaona imani iliyopo Tanga ni imani gani?
Imani iliyopo Tanga siwezi kushuhudia, siwezi kuweka mikutano, siwezi kufanya hivi. Lakini sivyo kwa mama huyu wa Musa, yeye alijua nafasi yake. Kanisa, tukijua nafasi ambayo Mungu ametupatia, hatutatishwa na mazingira ya Tanga. Tutawakuta watu katika eneo mbalimbali, kwa sababu tukiacha kuzaa tukaogopa, na sisi ndio ambao tunapaswa kuzaa watumishi. Sisi ambao Mungu ametuokoa, tunajua tutafika mahali tutachoka, tutazeeka, tutafika mahali tutamaliza mwendo, tutamaliza maisha, lakini uzao wetu utaendelea kukua. Tutaacha watumishi katika mji wa Tanga, tutaacha watumishi katika nchi yetu na katika taifa letu. Mungu asifiwe. Mama huyu akapata ujauzito, akazaa mtoto wa kiume, mtoto mzuri katika ukoo ule wa kitumishi. Mama huyu akasema kwamba sitatupa mtoto, maana huyu ni mtumishi wa Mungu, sisi tunazaa watumishi. Nitasimama katika nafasi yangu na nitamuomba Mungu atanisaidia jinsi ya kuona kwamba mtoto huyu nitamlea kwa jinsi gani. Fahamu nafasi ambayo Mungu amekuweka, fanya na simama katika nafasi yako. Mama mmoja akaacha kusimama katika nafasi yake. Ukisoma katika Mwanzo 19 tutamkuta mke wa Lutu. Huyu mama naweza nikasema aliacha kusimama katika nafasi yake. Lutu alikuwa ni ndugu na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mali nyingi, Lutu naye alikuwa na mali nyingi. Ikatokea wakati fulani, hapa ninazungumza Mwanzo nyingine, acha hii ya 19 kwanza. Ikatokea wachungaji wa Lutu na wa Ibrahimu wakaanza kugombana. Ibrahimu akamwambia Lutu, sisi ni ndugu, tusigombane kwa ajili ya wachungaji ambao wanachunga wanyama wetu. Kanisa la Mungu, tusigombane. Sisi ni watoto wa baba moja, imani moja, ubatizo mmoja, hatupaswi kugombana. Ibrahimu akamwambia Lutu, angalia bonde hili, wewe ukienda mkono wa kushoto, mimi nitakwenda mkono wa kulia. Ukienda mkono wa kulia, mimi nitakwenda mkono wa kushoto. Angalia mahali ambapo unaona patakufaa kwenda na mifugo yako, ambapo utalisha mifugo vizuri, na mimi nitaenda upande mwingine, ili tusigombane. Najua mnaweza mkaachana na ndugu, mkaachana si kwa vizuri, mkaachana vibaya, lakini pia mnaweza mkaachana kwa kupeana nafasi, lakini mkaachana vizuri kama Lutu na Ibrahimu ambavyo waliachana. Lutu akaona bonde huko kwenye mto wa Yordani, bonde zuri huko kwenye upande wa Sodoma, akachagua kwamba anakwenda huko, na Ibrahimu akaenda maeneo mengine. Kwa kifupi, sikai sana hapo, natoa tu kama usipoitambua nafasi yako. Lutu akaenda Sodoma, akajongeza hema yake karibu na Sodoma, akaanza kuishi kule na mke wake na mabinti zake wawili, wakawa wanaishi kule. Lakini hii miji ya Sodoma na Gomora kulikuwa na uasi wa kupitiliza sana. Kwa kukatiza, siku moja malaika Mungu akawa ametaka sasa kuiteketeza ile miji, lakini akaona kwamba kuna Lutu kupitia Ibrahimu, basi akaenda ili aweze kumtoa Lutu asiweze kuangamia na wale watu wa Sodoma na Gomora. Malaika wale wakaingia jioni pale kwa Lutu, na Lutu akawaona, akawalaki, akawapokea vizuri, wakaweza kuwepo pale kwa Lutu. Lakini watu waovu waliokuwa pale wa Sodoma na Gomora wakamwendea, wakaizunguka nyumba ya Lutu na kumwambia Lutu, tupatie hawa watu ambao waliingia nyumbani kwako Jioni hii ya leo tunataka tuwajue hawa watu ni wakina nani. Lutu akaona sivyo, kwa sababu alikuwa anafahamu tabia zao. Wakaanza kuleta fujo wakizonga mlango wa Lutu. Lutu akaambia, mimi nina binti zangu wawili, niwatoe kwenu, lakini waacheni watu hawa. Wale watu wakakataa, lakini wale malaika ambao walikuwa wametumwa wakanyosha mkono wao, wakamchukua Lutu kumwingiza, wakafunga mlango na wakawapiga wale watu upofu, wakawa hawaoni. Baadaye wakawa wametawanyika. Lakini asubuhi alfajiri, malaika akamwambia Lutu kwamba jiponye, toka wewe na mke wako na watoto wako muondoke, maana Sodoma itaangamizwa, usiangamie Lutu mahali hapa. Wakati wanakawia kawia kutoka, malaika akamshika Lutu mkono na mke wa Lutu na binti zake wawili, akawatoa katika Sodoma, wakaanza kuelekea. Lakini walipewa sharti ya kutokugeuka nyuma, kwamba msije mkageuka nyuma, atakayegeuka nyuma atakuwa nguzo ya chumvi. Wakaanza safari ya kutoka Sodoma na kuelekea. Lakini mke wa Lutu ambaye hakufahamu nafasi yake kama mwanamke, akaipoteza nafasi yake, akageuka nyuma, na alipogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Lutu akaendelea na mabinti zake wawili, wakafika Soari, lakini hakutaka kukaa kule, wakaenda kwenye pango fulani, wakakaa kwenye lile pango. Mama yule hayupo, amepoteza nafasi yake. Nyumbani pia mama akipoteza nafasi yake inakuwaga nyumba ambayo si nzuri. Wanawake, wanaume ambao wameoa, si mnanielewa vizuri eh? Mama asiposimama kwenye nafasi yake, mambo huwa yanaharibika. Kweli baba ndiyo kiongozi wa nyumba na yeye ni kichwa cha nyumba, na tunapaswa kumtii na kumheshimu na kumpa nafasi yake baba, lakini bado mwanamke ana nafasi kubwa ndani ya familia. Yesu asifiwe sana. Huyu mama alipopoteza nafasi yake, mwanamke akipoteza nafasi yake, kitu hakitatokea kitu kizuri. Na ni kweli watoto hao wakaenda na baba yao wakiwa mabinti wawili, wakaenda kukaa kwenye pango. Mama ndiye ambaye anaweza akaelekeza mabinti nyumbani. Mama anaweza kuelekeza vijana wa kiume nyumbani. Mama ni mwalimu. Mama ndiye anayezaa. Yesu asifiwe sana. Familia ikajikuta haina mama. Kitu gani kitatokea? Ni uharibifu utatokea. Mama asipofahamu nafasi yake, uharibifu nyumbani utatokea. Katika familia uharibifu utatokea. Watoto wale wakaona sisi tunakaa kwenye pango na baba tu, hakuna watu, baba anazeeka huyu, tutapata wapi uzao? Akamwambia mdogo wake, tumnyweshe baba, maana hakuna mtu atakayetuingilia hapa ili tupate uzao kama dunia, kama utaratibu wa dunia. Hiyo ni dunia. Sasa tumnyweshe baba pombe, mimi niingie huko ili nijipatie uzao. Wakamnywesha baba pombe. Mama amepoteza nafasi. Mama angekuwepo pale, watoto wasingeweza kufanya ubaya, kwa sababu mama anachukua nafasi kubwa kwenye familia. Binti akaingia akalala na baba yake, akatoka na kweli akapata ujauzito. Akamwambia mdogo wake kwamba niliingia kwa baba na nikalala naye, na leo tumnyweshe baba pombe na wewe uingie ili na wewe upate uzao. Mama au mwanamke anapopoteza nafasi, kuna kitu ambacho kitaenda isipokuwa ni uharibifu.
Ninazungumzia habari ya nafasi ya mwanamke. Tusimame katika nafasi zetu ili tufanye utumishi ambao Mungu ametuitia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitoke hapo nirudi kwenye somo langu. Tunaona mwanamke huyu mama wa Musa, yeye akitambua nafasi yake pamoja na tamko la kutisha, mama anazaa mtoto, anamtunza yule mtoto. Mama mwenye kujua nafasi yake akajua changamoto hii nitaishinda kwa maombi tu, si vinginevyo. Mama ambaye anasimama katika nafasi yake, hata anapokutana na changamoto huwa anajua mahali pa kwenda, huwa hawezi kulalamika. Atasimama katika nafasi yake, akaomba Mungu, Mungu akampa ufunuo. Unapokaa katika nafasi yako, Mungu atakupa ufunuo kwa jambo lolote ambalo uko nalo. Mtoto akakuwa miezi 3, Mungu akampa huyu mwanamke ufunuo ili mtoto apone. Uzao huu ni wa kitumishi. Tengeneza kisafina ukakiweke katika mto, weke mtoto humo, mtoto huyo atapona. Mama mwenye kuijua nafasi yake haogopi wala hatishwi na mazingira. Akatengeneza kisafina, akaenda akamuweka mtoto kwenye kile kisafina, na akajua muda, akataka kujua muda binti Farao anakujaga kuoga mtoni. Ni muda gani binti Farao atakuja kuoga mtoni, ili mtoto wangu asife kwenye ule mto, asife pale majini. Akajua, akamwandaa na binti yake Miriam. Mama huwa anaandaa watumishi wa Mungu. Yesu asifiwe. Akamchukua Miriam, wakaenda, kamweka mtoto kwenye kisafina, mtoto akawa anaelea kwenye maji. Binti Farao anakuja na watumishi wake, wakaona kisafina, mtoto anakwenda analetwa, mtoto mzuri ambaye akajua huyu mtoto ni wa Kiebrania, ni amri ya baba yangu ambaye Mwebrania amezaa mtoto wa kiume amemtupa majini, nitamchukua mtoto huyu. Yesu asifiwe sana. Nafasi, ukikaa kwenye nafasi yako hutapoteza kitu chochote, kwa sababu upo katika nafasi yako. Mwanamke, linda nafasi ambayo Mungu amekupatia. Yesu asifiwe sana. Mtoto yule alivyochukuliwa Miriam akasogea karibu, atake kujua mazingira ya mdogo wake yanakuwaje. Wakiwa wanamwangalia na kushangaa, Miriam akapata ujasiri, niwatafutie mama atakayenyonyesha huyu mtoto. Wakasema katutafutie. Miriam anakwenda kumwambia mama kwamba mama, twende ukapewe mtoto mdogo wangu Musa. Binti Farao amekuja mtoni, wamemchukua yule mtoto, na sasa kunatakiwa mama atakayemnyonyesha. Mama huyu anaondoka, anakwenda kukabidhiwa mtoto aweze kumlea. Mama alisimama katika nafasi yake. Mungu wetu asifiwe sana. Mwanamke mwingine labda tukisoma katika kitabu, lakini naomba tusome pale, nimeshaeleza maelezo lakini naomba tusome. Unajua kuto kusoma Biblia sio kuzuri, ili tuthibitishe katika Kutoka, alafu tutoke tusome kitabu kingine. Mtu mmoja anaweza akasoma katika Kutoka 2, anaweza akasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 tu, alafu tutatoka hapo tutakwenda mahali pengine. Kutoka 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tu. Mtu mmoja tafadhali naomba asome.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akaipaka sifa ya lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata.
Asante, natosha. Lakini nimeshaeleza vya kutosha hapo. Mwanamke huyu hakuogopa, alisikia amri ile, lakini wao wakajua ni uzao wa kitumishi, hawawezi kuua mtoto yule, watamtunza, na akajua kwamba Mungu atatoa njia kwa ajili ya mtoto wao kwa sababu ni uzao wa kitumishi. Mungu wetu asifiwe sana. Tukija katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 25, ukisoma mstari wa 32 mpaka 35, tunamkuta mwanamke huyu Abigaili. Naomba unisomee tena mzee, Samueli wa kwanza 25 mstari wa 32 mpaka 35.
Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipizia kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki. Hakika huyu Nabali asingaliachwa. Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikia sauti yako, nami nimekubali uso wako.
Amina. Asante sana mzee. Hapa tunamuona mwanamke mwingine ambaye naye anajua kusimama katika nafasi yake. Ukisoma mistari ya mwanzo tunamsoma mwanamke huyu Abigaili. Biblia imemtaja sifa zake, alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema, ana uzuri wa uso kama Biblia ambavyo inasema. Lakini nasema kwamba aliolewa na mwanamume ambaye alikuwa hana adabu. Mi sijui alimpendea nini. Mwanamke ambaye ana akili njema, mwanamke mzuri, lakini akaolewa na mwanamume ambaye Biblia inamtaja hakuwa na adabu. Sasa sijui alipenda mali, sijui alipenda nini. Lakini kila mtu anapoolewa huwa kuna kitu ambacho anakuwa amekiona kwa yule mwanamume wakati amemfuata kwamba mimi nataka nikuoe. Hata mimi kuna vitu niliviona kwa mume wangu. Alipokuja kuniambia, Tina, ninakupenda, napenda nikuoe uwe mke wangu, kuna vitu niliviangalia kwake na nikamkubali. Sasa Abigaili naye alimpenda mwanamume ambaye alikuwa anaitwa Nabali, wanasema hakuwa na adabu, lakini Abigaili alimpenda. Unajua, unaweza ukawa wewe ni mwanamke umeokoka, mume hajaokoka, usipoteze nafasi yako. Kaa katika nafasi yako, Mungu atakuja atafanya kwa wakati mkamilifu. Mungu asifiwe. Mama mmoja kanisa huko tulikotoka aliokoka wakiwa wameshaoana, mume wake akawa hajapata neema ya kuokoka. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni mama wa karibu kwa familia yetu, na alikuwa anapenda sana kuja nyumbani na tulikuwa tukiomba pamoja naye na yeye. Alikuwa ni mama, yeye umri wake ulikuwa ni mkubwa, wakati sisi tulikuwa bado ni vijana. Lakini siku moja yule mama, kwa sababu alikuwa karibu yangu sana na alikuwa akinishirikisha mambo mengi tuweze kuomba kwa pamoja, Siku moja akaja akavua pete, akaniambia, mama mchungaji, wewe ni binti mdogo, lakini ninaivua hii pete. Mateso yamezidi kwa mume wangu, ninaivua pete hii, ninaondoa agano na yule mume wangu. Nikamwambia, mama, rudisha pete kidoleni. Bado unayo nafasi ya kumuomba Mungu. Mungu alikupa huyo mume. Mwanamke uliopo hapa, hata kama kuna changamoto na mateso kwa huyo baba, lakini simama katika nafasi yako, Mungu atakuja tu. Abigail, unajua kuishi na mwanamume ambaye hana adabu, unajua mpaka Biblia inapotaja tabia ya mtu ilikuwa ni tabia mbaya ya kupitiliza. Lakini mwanamke akijua nafasi yake. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja kabla sijaendelea na huyu mwanamke Abigail. Nikasikia ushuhuda mmoja wa mwanamke mmoja, niliwashuhudia wakati tuko kwenye kongamano la CPCT wiki la jana kabla sijasafiri. Walikuwa wameokoka wote, mke na mume, lakini mume akaanza kuacha njia taratibu. Huwa nasemaga kuairisha kwenda mbinguni. Unajua mtu akianza kuairisha kwenda mbinguni atakuwa na mambo mengi. Mwanamume uliopo hapa usiairishe kwenda mbinguni. Mwanamke uliopo hapa usiairishe kwenda mbinguni. Usiairishe kumtumikia Mungu. Mungu amekuita, kaa katika nafasi yako. Mwanamke huyu akijua nafasi yake, akaona mume wangu anahairisha kwenda mbinguni. Nilisikia ushuhuda huu kwa askofu wetu mkuu mstaafu, mzee wetu Mzee Batenzi. Alitupaga ushuhuda huo kwenye semina moja, akasema hivi: yule baba akawa anasafiri, akavua pete yake ya dhahabu akampa mke wake, akamwambia, hii pete uitunze mpaka nitakaporudi, usije ukaipoteza hii pete. Hivyo uliooa unaweza ukaivua pete yako unasafiri, alafu mwambie mke, hebu kaa na hii pete uitunze. Pete jamani, si agano tumepeana, unavaa kidoleni. Kulikoni we mwanamume unaovua pete ukisafiri? Tusivue pete zetu kwenye vidole wanaume tuliooa. Akamwachia mke wake pete, akamwambia itunze, akatoka. Mwanamke anayejua kusimama katika nafasi yake. Mume akamwambia mimi ninasafiri, akamsindikiza mume wake. Tuwe tunasindikiza waume zetu pia wanaposafiri, angalau hata kwa hatua chache, beba sanduku lake na msindikize anapokwenda na umtakie heri. Maombi yako ni ulinzi kwa mume wako, lakini ni pale tunapotambua nafasi zetu. Wakati wametoka, huyu baba akarudi akamwambia mke wangu, simama kidogo, nirudi, kuna kitu nichukue hapa nimesahau. Na yule mama aliweka tu ile pete mahali pazuri, alipoivua akampa, naye akaiweka tu mahali pazuri, akajua nikimsindikiza mume wangu nikirudi nitaiweka vizuri. Kumbe yeye amerudi aichukue ile pete ili aende nayo, alafu akija awe amepata sababu ya kumwacha mke, maana si ameahirisha kwenda mbinguni. Mtu aliyeahirisha kwenda mbinguni usifuatane naye. Usikae katika mazungumzo mabaya na mtu aliyeahirisha ameahirisha kwenda mbinguni, atakufanya na wewe uahirishe safari ya kwenda mbinguni. Usikae barazani kwenye mizaha ambapo hapana. Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wanawake tusikae katika mazungumzo mabaya, tabia yetu ya wokovu isiharibiwe. Mama huyu anamsindikiza mume wake, anarudi ndani, anaangalia ile pete haioni. Lakini hakupata shida, alijua nafasi yake. Mungu wetu asifiwe.
Alipotafuta pete akuiona, akajua mimi ninapo mahali pa kuitafutia hii pete ni kwa Mungu tu, si kwa mtu mwingine. Changamoto yoyote unayokutana nayo mwanamke, kwa nafasi ambayo Mungu amekupatia, nenda mbele za Mungu. Wanaume, twende mbele za Mungu tunapokutana na changamoto mbalimbali. Mama yule akawa anamuomba Mungu, mume wake akasafiri, ilikuwa amesafiri na vyombo vya majini huko baharini, akafika katikati akaitupa ile pete yake ya thamani, akaamua kuitosa baharini ipotee pete yake ya thamani. Ona mtu anayeahirisha kwenda mbinguni alivyo. Akakaa siku zile zinakaribia kurudi, ikafikia siku anarudi sasa. Yule mama akasema mume wangu leo anarudi kutoka safari. Lakini huyu mama alikuwa akimuomba Mungu kwa habari ya pete. Alipojua mume wangu anarudi leo, mume wangu anapenda chakula gani? Mume wangu upande wa mboga anapenda samaki. Nitakwenda kununua samaki nimwandalie chakula kile akipendacho. Mwanamke, ukijua nafasi yako, hata chakula utajua mume wangu anapenda chakula gani. Anapotoka kazini huwa anapendelea ale nini. Hizo ni nafasi. Simama kwenye nafasi katika familia yako. Mama akaenda akanunua samaki mkubwa mzuri. Mama yupo pale anamwandaa samaki, anamtoa maganda, akampasua ndani. Kumpasua akakuta ile pete. Mwanamke, ukikaa kwenye nafasi yako hutapoteza kitu. Baba akajua pete ile nilishaitosa baharini, hii ndiyo sababu ya kwenda kumwacha yule mwanamke. Hutaachwa wewe ukijua nafasi yako mwanamke. Hata kama amekimbia amekwenda nchi za mbali, lakini atarudi. Mwana mpotevu si alirudi tu, alienda katapanya huko vitu vyake kwa maisha mabaya katapanya, lakini akarudi. Siku moja alizingatia moyoni mwake, akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Kuna watumwa wangapi wanakula na kusaza katika nyumba ya baba yangu, na mimi ninateseka hapa. Nitarudi nyumbani kwa baba, nitakwenda kutubu, nitamwambia nimekosa mbele za Mungu na nimekosa mbele zako baba, sistahili kuwa mwanao, nifanye mmoja wa watumwa. Siku moja huyo baba atarudi tu nyumbani. Alivyokuja akamwambia ninataka ile pete. Akamwambia mume wangu pumzika kwanza, nimekuandalia chakula, nataka uoge, ule chakula nilichokuandalia ufurahie, alafu nitakupatia pete. Anajua huyu ni muongo, pete nilishaitosa baharini, anaipatia wapi? Mwanamke, kwenye nafasi yako hutapungukiwa na kitu chochote. Mungu wetu asifiwe sana. Baba anaenda oga, lakini ana kihelehele, maana ameahirisha kwenda mbinguni, anajua pete ilishapotea baharini. Lakini mwanamke ajuaye kusimama katika nafasi yake tayari ana pete. Mungu hufanya njia pasipo na njia. Mungu hutangaza mwanzo, hutangaza mwisho mwanzoni. Nikaambia wanawake wa CPCT pale, nikaambia Mungu alipomwambia Musa atoke na wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi, yeye aliwaambia mtaenda katika nchi ya ahadi na maziwa na asali. Hakuambia kuna bahari, hakuambia kuna adui njiani. Yeye aliambia waende katika nchi ya ahadi. Mungu wetu asifiwe. Akaoga akala. Sasa mke wangu nipe pete. Akamwambia kuna shida mume wangu, nitakupatia pete yako sasa hivi, ila hii pete nataka nikakukabidhi kwa mchungaji. Si uliniachia pete yako na unataka sasa nikukabidhi? Mimi nataka twende kwa mchungaji, alafu nitakukabidhi mume wangu pete yako mbele ya mchungaji, maana nimekuwa mwanamke mwaminifu, nimeitunza pete yako baba.
Aliyeahirisha kwenda mbinguni. Kwa mchungaji tena inakuwaje? Lakini wakaenda. Nisikae hapo. Lakini ikaenda ikaenda, baba alipewa pete yake. Nafasi ya mwanamke ina thamani sana. Abigaili mume wake ana mali nyingi, akawa amekwenda kukata kondoo zake manyoya na wafanyakazi wake. Alafu nitakuja katika hapo tuliposoma. Kati amekwenda huko, Daudi akasikia kwamba Nabali yuko huko na watumishi wake wanakata kondoo manyoya. Daudi akakumbuka wema ambao aliwafanyia hawa watumishi wa Nabali. Waliwatendea wema, hawakupungukiwa na ulinzi, hawakupungukiwa na kitu chochote, maana waliwatendea mema. Akasema nendeni kwa Nabali, akawatuma watumishi wake, nendeni kwa Nabali, maana nimesikia yuko huko akikata kondoo zake manyoya. Mpeni salamu zangu, mwambie Daudi anakusalimia, Daudi anatoa salamu kwako, lakini utupe kitu na sisi kidogo. Lakini kwamba watumishi wako tulipokuwa nao hawakupungukiwa na ulinzi, hawakupungukiwa na kitu chochote, walikuwa salama. Na sasa mtumishi wako Daudi naye anahitaji kitu kutoka kwako. Nabali kama Biblia inavyosema kwamba hana adabu, akawajibu watumishi wa Daudi kwa ubaya. Lakini watumishi wa Nabali wanamjua bwana wao jinsi alivyo, wakaona majibu haya si mazuri kwa bwana wetu. Tulitunzwa na watumishi wa Daudi, hatukupungukiwa na kitu chochote. Wakajua tunaye mama anayejua kusimama katika nafasi yake, mama ambaye anafikiwa na watu, tutamfuata mama. Yesu asifiwe. Na ndio maana mama ni wa kufuatwa na watoto. Wewe unaweza ukawa una kijana wa kiume hapo, hata amepoteza kalamu au anadaiwa ada shule, hata akijua mama anauzaga mchicha, hana kipato kikubwa, baba ana kipato kikubwa, yani wala hata kuja kwako wewe baba, anaendaga kwa mama. Mama, unajua ada, nadaiwa ada. Mama anajua mama anasimama katika nafasi yake. Ngoja nikwambie, na ndiyo maana utasomesha mtoto, utalipa ada, lakini mama anayejua kusimama kwa nafasi yake, huwa kuna baraka ambazo zinakuja kwa sababu anasimama katika nafasi yake. We utalipa kila kitu. Nikaambia mahali fulani, mama anapokwenda kumvisit mtoto huwa anabebaga chakula. Nafasi ya mama ilivyo. Baba zamani walikuwaga wanabeba magazeti, anakwenda ameshika gazeti, maana ndio tulikuwa tunasoma. Sasa siku hizi magazeti si tunayasoma kwenye simu. Kwa hiyo tukienda tunaenda na simu, hubebagi chakula. Mtoto ana ukame wa chipsi kule shuleni, ana ukame wa soda na juisi, wewe unaenda umemshikia, kwani una shida gani? Una shida gani? Si kila kitu kipo. Ana shida, ana uhitaji. Ana uhitaji wa sabuni. Na ndio maana akipataga kazi utakuta atakuja pale ataangalia, sawa wazee wangu nimekuja kuwasalimia, lakini acha niwapatie pesa kidogo, hii hali sio nzuri sana, mtajishikashika hizi siku mbili tatu, sawa sawa. Mtoto anaaga. Huwa baba atokagi kusindikiza mtoto, mama anatoka kusindikiza mtoto, na akitoka kusindikiza mtoto anafungua tena wallet, mama hii bwana ya kwako hii. Nafasi ya mama. Usicheze na mama, kaa na mwanamke wako, ishi naye kwa akili. Na mimi pia nilikuwaga hivyo hivyo. Sasa kama nilifanya dhambi, Mungu anisamehe wakati wazazi wangu wapo. Mista wangu huyu akiniambia nenda usalimie wazazi kule kijijini, alafu wapatie hii pesa ya matumizi. Na mimi si mwanamke bwana, na akili zangu. Akinipa ya kununua, nunua mama, utaenda utafanya mafungasho hapo.
Unafikiri na mimi nafungashaga zote? Huwa nabakiza, nafasi yangu inaniruhusu. Mwanamke akili tele, kushindwa hakupo, hakupo kabisa. Nikienda kile nilichopewa nakitoa kwa uaminifu, maana nimeokoka, nakitoa. Lakini najua mama atanisindikiza. Babangu alikuwa muwindaji. Mama atanichukulia mahindi, atanichukulia nyama zile ambazo babangu amewinda, ameenda polini. Mama yeye atazifungasha hizo. Mimi ninaona ninapokea kutoka kwa mama, si kwa baba. Na tukifika kule njiani, mama wakati anarudi, na mimi nafungua waleti yangu, mama kanunue sabuni. Na kile watashiriki pamoja. Nafasi ya mama. Watumishi wa Nabali wakarudi, mmoja akakimbia kwa mama. Mama anayesikiliza watu, mama anayekaa kwenye nafasi yake, hana majibu mabaya, huwa anasikiliza kila mtu ambaye anakuja kwa mahitaji yake. Na ndio maana hata hapa kanisani vijana wakitaka kuoa, anamwangaliaga mchungaji, anaangalia wazee wa kanisa. Si niende kwa mama mchungaji tu, swala langu litakuwa rahisi. Vijana, mimi mama njoni, ninawaruhusu, ninawafungulia mlango, ninajua nafasi yangu, ninasimama katika nafasi yangu. Na wala mume wangu hana shida katika hilo, kwa sababu anajua na mimi nasimama katika nafasi yangu. Amina. Akamwambia mama Abigaili, wewe unayesikiliza, mama mwenye akili njema, unayejua na watu, usiye na majibu mabaya. Watumishi wa Daudi walikuja kwa Bwana wetu, walihitaji msaada, lakini Bwana wetu amewajibu majibu ambayo si mazuri. Na sisi tulipataga huduma kutoka kwa watumishi wa Daudi. Kwa hiyo kama utanyamaza kimya, familia yako haitapona. Hata itakapofika asubuhi, familia yako haitakuwa na usalama. Mama ajuae nafasi yake akainuka, hakumlaumu Nabali. Usilaumu huyo mume ambayo Mungu amekupatia. Mpende vile alivyo, mheshimu vile alivyo, simama kwenye nafasi yako kumwombea. Nimesema kwamba Mungu atafanya jambo kama kuna udhaifu hapo. Mwanamke akatengeneza, akaandaa, akaandaa, akachukua watumishi wake. Kabla hakuja kucha, mwanamke huyu kati ni usiku, akainuka. Mwanamke anayejua nafasi yake huwa anaamka kabla usiku haujaisha, anapata muda wa maombi, anawatunza watu wa nyumbani mwake. Akaamka, akaanza safari, na Daudi na kikosi chake nacho wametoka kwa hasira kwamba huyu Nabali itakapofika asubuhi hakuna atakayesalia, nitateketeza wote. Lakini mwanamke anatoka amebeba zawadi. Ndipo tunasoma mahali pale. Mzee, naomba unisomee nihitimishe hiyo sehemu katika ule mstari wa 32 mpaka 35 sasa ambapo tunaikuta. Naomba unisomee mstari mmoja mmoja.
Naye Daudi akamwambia Abigaili,
Naye Daudi akamwambia Abigaili,
na ahimidiwe Bwana
na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli,
Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Na ibarikiwe busara yako,
Na ibarikiwe busara yako wewe Abigaili, na ubarikiwe wewe
na ubarikiwe wewe uliyenizuilia hivi leo
uliyenizuilia hivi leo nisimwage damu,
nisimwage damu, wala hukujilipizia kisasi Kwa mkono wangu mwenyewe.
wala hukujilipizia kisasi kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuia nisikudhuru,
Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuilia nisikudhuru,
kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki,
kwamba usingefanya haraka kuja kunilaki.
hakika huyu Nabali
Hakika huyu Nabali mume wako
asingeachiwa hata mtoto mume mmoja
asingeachiwa hata mtoto mume mmoja
kutakapopambazuka asubuhi.
kutakapopambazuka asubuhi.
Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea,
Basi Daudi akapokea vile vitu kutoka mikononi mwa Abigaili ambavyo alimletea, akamwambia, haya,
akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako.
kwea kwa amani, nenda nyumbani kwako.
Tazama, nimesikiliza sauti yako, nami
Tazama, nimeisikiliza sauti yako nami nimefanya,
nimekubali uso wako.
nimeukubali uso wako.
Amen.
Mwanamke ajuaye kukaa katika nafasi yake anamponya hata Daudi na dhambi ya kuua, maana Daudi alikuwa anakwenda kuua. Mwanamke ajuaye kusimama katika nafasi yake anaiponya familia yake. Mwanamke, familia iko mikononi mwako, una uwezo wa kuiponya familia yako. Mungu wetu asifiwe sana. Tuone mwanamke mwingine tena kwa kifupi. Twende katika kijamii sasa. Tutoke hapo, tuache, kuna mambo mengi ya kueleza, lakini niache hapo. Twende kijamii. Dakika zangu zimebakia dakika 15. Nitaenda kwa hizo dakika 15, nitakuwa nimesio lazima nimalize kila kitu. Katika kijamii namba 2 tunamkuta mwanamke mwingine Esther. Esther anasimama katika nafasi yake katika jamii. Ukisoma katika kitabu cha Esther 4 utaona habari ile. Hapa katika hii mistari ya sura ya 7 huku inakuwa ni mwishoni, lakini ngoja nieleze kidogo hiki kisa kidogo ili uelewe vizuri, na najua habari za Esther tunazifahamu vizuri. Tunafahamu Esther alipata nafasi ya kuwa malkia na alikuwa na mjomba wake ambaye ni Mordekai. Lakini wakati fulani mfalme akampandisha huyu Hamani nafasi, akamuinua, na huyu Mordekai alikuwa pale. Kwa hiyo Mordekai, mchungaji alishawahi kutufundisha, sitaenda sana, nataka kwenda kwa kifupi kutokana na muda wangu. Hamani alipopandishwa nafasi ni kama walikuwa wakiingia hivi kwenye mlango, watu wamejipanga hivi na hivi, maana mfalme anapita, kwa hiyo kuna heshima zile. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanasujudu, lakini Mordekai alikuwa hasujudu kwa sababu yeye ni Myahudi, anajua kusujudiwa ni Mungu peke yake. Hamani akawa anachukizwa na kile kitu kwamba mimi nimekwezwa katika nafasi ya juu, kwa nini huyu hanisujudii? Na ndipo alipogundua kwamba huyu Mordekai ni Myahudi na ndio maana hanisujudii. Nitafanya kila nitakaloweza, nitawaua Wayahudi na huyu atakuwa ni mmojawapo wa kufa, nitaweza kukaa vizuri. Mordekai, ukija sura ile ya 4, Mordekai anapata taarifa kwamba kuna mpango ambao Hamani ameufanya Wayahudi waweze kuangamia, Wayahudi wote wauawe ambao wapo hapo. Mordekai akalia kilio, akalalua mavazi yake, akajivisha gunia, akaenda uwanjani, akapaza kilio chake, akalia. Lakini akashindwa kuingia kwa mfalme kutokana na mavazi ya gunia aliyokuwa amevaa. Lakini taarifa zikamwendea Esther malikia kwamba Mordekai amejivika mavazi ya gunia, analia uwanjani. Esther akataka kujua nini kimetokea kwa mjomba wangu Mordekai kuvaa magunia nini. Akatuma watumishi wake wakamkuta Mordekai, wakarejesha, wakaleta mrejesho kwa Esther.
Lakini Esther akatuma mavazi, akatuma watumishi wake kwamba mpelekeni Mordekai mjomba wangu avae mavazi haya. Mordekai akakataa kutokana na kilio alichonacho kwa ajili ya Wayahudi kuuawa. Akawaambia kwamba kamwambieni Esther aende kwa mfalme, kuna njama ya kutaka kuwaua Wayahudi. Yeye yuko huko, Mungu amemweka huko, afanye njia yoyote Wayahudi tusiuawe. Esther anapewa taarifa hizo. Esther akataka kupoteza nafasi yake kwamba si mjomba Mordekai anajua huwezi kuingia kwa mfalme mpaka uwe umeitwa siku 30, na hii inafahamika kwa wanawake na wanaume. Mjomba si analijua hilo, anataka mimi nife, haiwezekani. Anarudisha ujumbe kwa Mordekai mjomba wake. Mordekai naye analeta ujumbe kwamba mwambieni Esther kama hajui kwamba ni Mungu amemuweka hapo, na asiposimama katika nafasi yake ya kutetea sisi Wayahudi, Mungu atatutokezea njia, sisi Wayahudi hatutakufa, tutapona, lakini yeye na ukoo wake wataangamia. Esther anapata salamu hizo kutoka kwa Mordekai. Esther akakumbuka, nina nafasi yangu mimi mwanamke, nina nafasi ya kuiponya jamii ya Kiyahudi. Anarudisha ujumbe kwa Mordekai, kawaambie wafunge na kuomba, na mimi na wajakazi wangu tutafunga na kuomba, tutamlilia Mungu, na baada ya hapo nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nikiuawa na niuawe, lakini nitaingia kwa mfalme. Anaitambua nafasi yake kwamba yeye anaweza kuokoa jamii ya Kiyahudi. Nafasi ya mwanamke katika jamii. Tuna nafasi kubwa katika jamii kuiokoa jamii yetu. Tuna nafasi kubwa katika mji wa Tanga kuiokoa jamii ya wana Tanga. Jamii ya taifa letu la Tanzania lisiangamie. Ni jukumu ambalo tumepewa na Mungu, lipo mikononi mwetu. Mungu atusaidie sana. Esther akaamuru na watumishi wake wakaomba Mungu, na Esther akaenda kwa mfalme kinyume cha sheria, akaingia kupitia mlango ule wa uani, na mfalme akamuona Esther. Esther akapata kibali mbele ya mfalme, akamnyoshea ile fimbo ya dhahabu yake na akamwambia Esther aeleze shida anayoihitaji, na jambo lolote hata ni nusu ya ufalme ataweza kumpatia. Mungu asifiwe sana. Ukiitambua nafasi, ninazungumza nafasi ya mwanamke kijamii. Esther anaiponya jamii ya Kiyahudi kwa kuitambua nafasi yake. Mungu wetu asifiwe. Dakika zangu zinaisha, zimebakia dakika 3. Nitaje kitabu cha Joshua kidogo sasa, tusisome tena. Nakuja pia katika Joshua, ukisoma katika Joshua 2, lakini ninasimamia katika Joshua 6. Unaweza katika Joshua 6 mstari wa 22 mpaka 24, lakini nitaeleza kidogo katika Joshua. Soma katika Joshua 2, tunampata mwanamke mmoja Rahabu, ambaye Biblia inasema Rahabu alikuwa ni mwanamke kahaba. Tunampata hapo. Joshua akawa ametuma wapelelezi wawili katika mji au nchi ya Yeriko na mji wa Yeriko. Wapelelezi wakaingia Yeriko waipeleleze Yeriko. Wale watu wakaingia jioni kwenye nyumba ya Rahabu. Rahabu alikuwa amejenga nyumba yake Yeriko, ilikuwa iko karibu na ukuta ule wa Yeriko. Kwa hiyo wale wanaume wawili ambao wametumwa waipeleleze Yeriko wakaingia nyumbani Kwa mwanamke huyu Rahabu ambaye Biblia imetaja Rahabu yule kahaba, wakaingia. Lakini taarifa zikafika kwa mfalme kwamba kwa yule Rahabu kuliingia watu wawili jioni, na hao watu wamekuja kuipeleleza Yeriko. Kwa hiyo akaambiwa waende wakawaangalia wale watu. Wale watu wakaenda katika nyumba ya Rahabu, wakamwambia kuliingia watu wawili humu, tunawataka hao wanaume walioingia huko nyumbani mwako. Rahabu akaambia kweli hao watu waliingia, lakini ilipokuwa inakaribia jioni lango kufungwa, walitoka. Wafuateni huko mtawapata. Wale wanaume wakatoka wawafuatilie hao watu. Lakini huyu mwanamke Rahabu alipoona wale watu wametoka, kwa sababu aliwachukua wale wanaume akawaficha dalini. Na hapa tunayo dali nzuri sasa. Akawaficha dalini huko, hawakuweza kuonekana. Mwanamke ambaye anaweza akaiokoa jamii akisimama katika nafasi yake, akawafuata wanaume. Mwanamke ni jasiri eti wa mahali popote. Huwa mwanamke haogopi kufa, lakini mwanamume anaogopa kifo. Ni Isaka Aliendaga nchi fulani, si ndio? Nisije nikakosea hapa. Ni Isaka. Akamwambia kwamba mke wake, kule tunakokwenda nchi ile wanapenda sana wanawake, na we mke wangu ni mzuri, watataka waniue mimi wakuchukue wewe. Sasa ili mimi niishi kwa ajili yako, useme kwamba wewe ni dadangu. Na si kwamba pamoja kulikuwa na undugu, lakini ulikuwa sio undugu wa kufanya waoane. Kwa hiyo walikuwa wameoana, sasa ni mtu mke na mume. Kwa hiyo ukienda uwezi ukasema kwamba huyu ni ndugu yangu, ulikuwa useme kwamba huyu ni mke wangu. Wanaume wao wanaogopa kufa, kaona hapa nitakufa afu mwanamke atachukuliwa huyu. Hey. Akaambia ili niishi kwa ajili yako. Akafika kule akasema huyu ni dadangu. We mke lini akawa dada? Kuogopa kufa. Lakini Rahabu hakuogopa, akawapandia wanaume kule dalini alikowaweka. Siku moja nikafundisha hapa nikasema kwamba Rahabu akawaambia kwamba nimewapa chakula, nimewapa malazi na nimetunza uhai wenu, mnanifanyia nini? Maana kumekuja watu nilikuwa niwatoe, lakini sikuwatoa, nimetunza uhai wenu, mnanifanyia nini? Maana tumesikia habari ya Mungu wenu na sisi mioyo yetu imevunjika, mioyo yetu. Hebu ngoja tusome, sitaki nikosee. Tukisoma pale mstari wa 8 anasema, tena kabla hawajalala akawaendea juu dalini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi hii wameyeyuka mbele yenu. Ninajua nchi hii Mungu amewapa ninyi, mioyo yetu imeyeyuka mbele yenu. Sasa mnanifanyia nini? Maana nimehifadhi maisha yenu. Wakamwambia, usipotoa siri hii utapona Rahabu. Lakini maana alisema, alitaja ndugu zake, jamii, kataja baba yake na mama yake na ndugu zake, anataka kuiponya jamii yake mwanamke huyu. Akawatolea na katiza, akawatolea kwenye dirisha na kamba nyekundu akawashusha. Kaambia kamba hii itakuwa alama, jamii yako ikusanye uiweke ndani ya nyumba yako. Jamii yako takayo kuja kukaa humu hawataangamia. Walete wakusanye wakae humu. Ishara yetu itakuwa ni kamba nyekundu ambayo tutaiona kwenye dirisha. Hii kamba tutakapoiona hatutaangamiza nyumba hii. Wakatoka mwanamke yule akaikusanya jamii, akaiweka ndani ya nyumba yake.
Mwanamke anayesimama katika nafasi yake anaweza kuokoa jamii yake. Mungu wetu asifiwe. Akaiokoa jamii yake. Ndio unasoma pale, utasoma mwenyewe kwa wakati wake katika kitabu cha Joshua sura ile ya 6 mstari wa 22 na kuendelea mpaka 24. Unaona walipoingia katika mji au nchi ya Yeriko, wanaingia, Joshua anawaambia wale wapelelezi kwamba jamani, kuna yule Rahabu ambaye aliwahifadhi hamkuuawa, tumkumbuke Rahabu na jamii yake asiuawe. Rahabu anakwenda kutolewa, jamii ya Rahabu inapona kwa sababu ya nafasi yake. Rahabu aliijua nafasi yake. Usishindwe na mwanamke ambaye alikuwa kahaba akaijua nafasi yake. Zaidi sana wewe mwanamke ambaye umeokolewa na unamcha Mungu, ipo nafasi yako na ukisimama, jamii yako itaokolewa, jamii yako itapona. Mungu wetu asifiwe. Hata kama jamii yetu adui anaweza kutaka kuichukua ile jamii yetu, lakini bado tunasimama katika nafasi ya Mungu, tukimwamini Mungu kwamba jamii yangu, uzao wangu hautapotea, kwa sababu kuna ahadi kwa Mungu, nitakuokoa na familia yako. Ninapata ujasiri nikisoma neno hilo kwamba kuna ahadi ya Mungu, uzao wangu hautapotea. Hata shetani aupige vipi, lakini ninaamini neno la Mungu. Yesu asifiwe sana, kwamba ipo siku jamii yangu itaokolewa, jamii yangu itapona, haitaangamia. Ni mimi tu mwanamke kuitambua nafasi yangu na kusimama katika nafasi yangu. Mungu wetu asifiwe. Naomba nisifafanue kipengele cha tatu, nitataja maandiko katika kikanisa kwa sababu muda wangu umeisha. Namba 3, mwanamke katika nafasi yake kikanisa. Utaandika Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale. Matendo 9 mstari wa 36 mpaka 41 na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Naomba niunganishe hivi vitu kwa pamoja kutokana na muda. Kisoma katika Injili ya Luka ile sura ya 8, nimesema sasa hapa ni nafasi ya mwanamke kikanisa. Mwanamke ana nafasi kifamilia, mwanamke ana nafasi kijamii, mwanamke ana nafasi kikanisa. Katika kanisa ndio tunasoma katika Luka 8, wanawake hawa ambao walimhudumia Yesu kwa mali zao. Yesu alipokuwa akipita katika miji na vijiji akihubiri Injili, wanawake hawa wakaponywa, wametajwa majina yao hapo, wakaponywa. Walipoponywa wakaanza kumtumikia, wakajitoa kwa mali zao kwamba sisi tutamtumikia huyu Yesu, tutamtumikia kwa mali zetu, si kwa sadaka za madhabahuni, si kwa sehemu za kumi, si kwa changizo zozote, lakini tutajitoa kwa mali zetu. Sisi kama wanawake tutamtumikia huyu Yesu kwa mali zetu. Tunaona wanawake hawa wanaanza kumtumikia Yesu kwa mali zao. Na si kwamba Yesu hawakuwa na fedha, walikuwa nazo, na ndio maana walikuwa na mtunza hazina Yuda, lakini waliweza kumtumikia, wakajitoa wakijua kwamba wao ni watumishi kanisani, wanawake. Mungu asifiwe. Tusimame wanawake katika nafasi zetu za kanisa. Tupatapo wiki la mwanamke kama hili, unapopata nafasi ya kuhudumu, unapopata nafasi ya kufanya kitu chochote, fanya, maana unamtumikia Mungu. Wakati mwingine twende tutawanyike mji wa Tanga, tuwashuhudie watu hawa wanawake waliokolewa, wengine walikuwa na mapepo, walikuwa wanaugua, walitolewa katika mateso na mazingira magumu Kwa sababu injili ya Yesu kuna nguvu na uweza katika neno la Mungu au katika injili ambayo iliweza kuokoa wale wanawake, na sisi tukaibeba hiyo injili, tutaweza kuwaokoa watu wa Tanga na wanawake wenzetu walioibiwa, walioteswa na adui. Tunaweza kuwaleta katika kanisa la Mungu, na tutawalea katika maisha ya kiroho, na tutawafundisha neno la Mungu, tutawafundisha kuishi na Mungu, tutawafundisha kuishi vizuri. Mungu wetu asifiwe. Tusimame katika nafasi zetu, tupokee wanawake wengine, tupokee kanisa wanaume wengine, tupokee vijana na watoto ambao Bwana atakuwa amewaleta katika kanisa lake. Tunao uwezo wa kuweza kuwalea tutakaposimama katika nafasi yetu. Mwanamke mwingine Dorcas, namalizia nafunga. Dorcas naye alikuwa ni mwanamke ambaye alijitoa, alisimama katika upande wa kanisa. Mwanamke huyu akawa akishona mavazi akiwa na wanawake wajane, wale wanawake wakampenda Dorcas. Lakini huyu mama siku moja Bwana akamchukua akamaliza maisha yake. Wanawake wakalia wakalia, kwa maana walisikia huzuni kwamba mwanamke mwenzetu huyu alikuwa akitutunza. Wakaanza kutaja zile kazi alizokuwa anazifanya Dorcas. Watu wa Mbeya kule Mbeya, sio watu wa Mbeya, yani ule mkoa wa Mbeya kule mimi ninakotoka kule, huwa mtu akifa wanaliaga kwa kuomboleza na kutaja yale mambo mtu aliyokuwa anafanya kwa uhai wake. Sasa hao wamama wakaanza kutaja kazi za Dorcas. Wakasikia ni Petro ambaye wakasikia Petro yuko mahali ambapo si mbali sana, wakamtaka aje. Petro anakuja, wakamchukua yule mama wakamweka orofani. Petro anakuja, wamama wamesimama wanalia na wanaonyesha kazi za Dorcas. Dorcas alifufuliwa kwa kazi alizozifanya. Mwanamke, ukisimama katika nafasi yako ya kifamilia, ya kijamii, ya kanisa, mambo yaliyokufa nyumbani mwako, kitu kilichokufa nyumbani mwako kitapewa uhai, kitafufuliwa. Utumishi wako utainuka maradufu, na kila kilichokufa katika nyumba yako kitafufuliwa kama Dorcas alivyorudishiwa uhai wake. Mungu asifiwe. Ninampenda huyu Mungu, ni Mungu ambaye si dhalimu, anafanya sawasawa na neno lake. Mwisho tunaona katika Timothy, huyu mama Aloisi na Eunike, nisije nikachanganya, kuna bibi hapo na kuna mama, kuna bibi wa Timothy na kuna mama wa Timothy. Paulo anasema kwamba anaipenda imani ya Timotheo ambayo kwanza ilikuwa kwa bibi yake na ikaja kwa mama yake na sasa Timotheo anayo. Lakini ni kwa sababu Timotheo imani hiyo ilianzia kwa bibi ikaja kwa mama mpaka inakuja kwa Timotheo. Mwanamke, simama katika nafasi yako na Mungu atatenda katika maisha yako. Mungu wetu asifiwe. Tusimame. Na hili kwa sababu ni wiki la mwanamke, tunamtaka Mungu wetu katika nafasi ambayo ametupatia tuweze kusimama. Sisi wanawake tusimame kikamilifu katika nafasi yetu kijamii, katika nafasi yetu ya kwanza kifamilia, katika nafasi yetu ya pili kijamii na kikanisa, ili Mungu atupe neema ya kufanya utumishi wetu zaidi ya hizo nafasi tatu nilizozitaja. Naomba tuje mbele, watumishi wa Mungu, mchungaji na wazee wa kanisa, wao watatuombea. Tusimame katika kusudi la Mungu, maana kuna jambo jipya ambalo Mungu anataka kulifanya katika utumishi wetu. Naomba tuje mbele.
Ni siku ya mwanamke tunapohitimisha, tunataka tutoke na nguvu ya Mungu. Tupo hapa kwa kusudi kamilifu la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Niache nafasi kwa watumishi wa Mungu, na mimi ni mwanamke nitashuka chini ili tuweze kuombewa neema ya Mungu.
Hallelujah. Oh, Rabasaka ya Rabashurubra. Hallelujah, hallelujah. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya kilele cha siku ya wanawake. Asante mama mchungaji kwa ujumbe mzuri ambao umetuletea, na nasikia niombe kwa ajili yako. Na ninapoomba kuna jambo Mungu anakwenda kufanya. Anakwenda kufanya. Mnenaji ametufundisha mambo matatu kwa nafasi ya mwanamke. Jambo la kwanza tumeambiwa ni nini? Jambo la kwanza limefundishwa. Jambo la kwanza, familia. Mwanamke ana nafasi katika familia. Umeoa, umeolewa, hujaolewa, bado una nafasi katika familia. Unayo nafasi, una familia, una ndugu zako, unao jamaa zako. Hiyo nafasi unayo mwanamke. Na nafasi ya pili tumeambiwa ni nini? Kwa jamii. Nafasi ya pili kwa jamii, jamii ambayo unayo inayokuzunguka, jamii ya Kikristo, jamii ya watu wa kwako. Hiyo ni nafasi yako ambayo unaweza ukaitumia. Na jambo la tatu kwa kanisa. Kikanisa mwanamke una nafasi ya kufanya. Na mimi nataka niombe wazee wa kanisa mtainua mikono, wainjilisti, watumishi wa Bwana mtainua mikono kwa hao wamama. Nimefundisha juzi kule Tunduru. Nimefundisha juzi kule Tunduru. Na unajua nimefundisha kwa sababu ya ujasiri wa yale mambo Mungu anafanya. Huu ni mwaka wa mambo mapya. Kila mahali ambapo tumeomba Mungu amefanya. Nimewaambia kule Tunduru, sikatai, lakini nimewaambia hivi, sikubaliani na mambo haya kwa sasa. Sikubaliani na mambo haya kwamba Mungu ana majibu mangapi? Matatu. Si unaona Mungu ana majibu mangapi? Matatu. La kwanza anaweza akakupa, la pili anaweza akakwambia subiri, alafu la tatu anasemaje? La kwanza anaweza akakupa, la pili akasema subiri, la tatu asikupe kabisa. Mimi sijaona kwenye Biblia hayo mambo. Sijaona hayo mambo. Yaani ni mambo ambayo yamezungumzwa hivyo. Mimi nataka nikuombee leo Mungu mwenye jibu moja. Nasema nataka nikuombee Mungu mwenye jibu moja. Yeye ambaye ukiomba anakupa. Hakuna Mungu mwenye majibu mawili. Anasema mkiomba, mkiamini, mmepokea, yamekuwa kwenu. Na yoyote muyaombaye mmeyapokea. Anasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Biblia inasema hakuna lililo gumu kwa Mungu, yote yanawezekana. Kwa hiyo nataka nikuombee yule Mungu ambaye anatoa majibu sasa. Nataka ukitoka hapa utoke na jibu lako, usiseme Mungu anafikiria. Mungu huwa hafikiri, Mungu huwa anatoa. Come on. Nasema Mungu huwa anatoa. Achana na mawazo yanasema Mungu atafikiria, Mungu atanipa sijui kesho. Mungu anakupa. Wewe unaibeba kwa imani kwamba hili ni la kwangu, na unatoka nalo, unatembea nalo. Na nimefundisha hivi kwa sababu nimeona yale ambayo ninaomba na watu wanatendewa. Kuna siku za karibuni zinakuja, kuna watu wanatoka Dar es Salaam kuja kuombewa. Nimewazuia, nimewaambia sikilizeni, yule Mungu mnayemwamini ndio huyo ambaye ninamsema. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutoka Dar es Salaam mje hapa. Lakini mzee Chidumule ananiambia hao watu wameamua wanataka waje mpaka hapa Mombo, no, hapa Tanga, halafu waombewe hapa hapa. Wao wanaamini juu ya madhabahu, mimi naamini juu ya Yesu Kristo ambaye anatoa majibu. Mwanamke, najua kwenye familia yako inawezekana kuna changamoto. Leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Cha msingi kitakachokusaidia, beba nafasi yako. Chukua nafasi yako. Mwanamke ana miguu, mwanamke ana viungo vya punda. Chukua nafasi yako, nenda mbele za Bwana. Kama kuna shida kwenye familia, kama kuna shida kwenye jamii, kama kuna shida kikanisa, unasikia ugumu wa kutokutoa, chukua nafasi yako. Huyu mwanamke mke wangu huyu mke wangu, kama huyu mwanamke angekuwa ni mchungu nisingeweza kufanya yanayofanya. Najua, sijui kama mnafahamu, tumeshaweka nyumba yetu lahani benki kwa ajili ya kazi za kanisa. Huyu mwanamke kama angekuwa hana moyo huyu asingekubali. Angeniambia sasa wewe mchungaji unachanganyikiwa. Niambia hapana, akakubali na tukafanya na tunaendelea kufanya.
Tumeamua kuuza ile gari nyingine kwa sababu ya kazi ya Mungu. Huyu mwanamke angesema sasa wewe unafanyaje? Lakini tunavyoendelea kufanya ndipo tunaona mlango wa Mungu usio wa kawaida. Kwa hiyo usikwame kwa kazi ya Mungu. Usikwame. Kama hutoi zaka, toa zaka. Usikwame. Kama unashindwa kufanya jambo, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utaona ukitia bidii. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu wa tabia moja kama sisi, akaomba kwa nini? Kwa bidii. Mungu akumwambia ngoja, Mungu akumwambia subiri. Biblia inasema Mungu akasikia majibu ya Elia. Come on. Hallelujah. Sijui mnafahamu yule mwanamke anaitwa Hana. Mwanamke huyu alinyanyaswa sana na mwanamke mwenzake. Huyu mwanamke alipokwenda mbele za Mungu hakumwambia Mungu, najua una majibu matatu. La kwanza unaweza ukanipa, la pili unaweza ukaniambia subiri, la tatu unaweza ukakataa. Kwenda hivyo, alisema Mungu, ukinipa mtoto wa kiume. Haleluya! Ukinipa nini? Mtoto wa kiume. Na Mungu alifanya nini? Alimpa. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Yesu akiwa na mtoto ambaye ana mateso ya kutosha. Akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana unirehemu. Wanafunzi wakamwambia anapiga kelele. Akasema hapana, Bwana unirehemu. Akaambiwa wewe sio vema kutoa chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Akasema ndio, hata mbwa anakula makombo yanaanguka mezani pa Bwana. Akarudi na mtoto wake mzima. Mwanamke, leo unarudi na majibu ya maisha yako. Nasema mwanamke, unarudi leo na majibu ya maisha yako. Yuko Mungu. Haleluya. Yuko Mungu. Mwanamke Nabali akaokoa familia yake. Tumeambiwa Esther akaokoa jamii yake. Tumeambiwa mama yake Timotheo alimlea, bibi yake alimlea mama yake Timotheo, na Timotheo akalelewa, na leo tunafurahia kwa ajili. Inua mkono wako mwanamke, weka mkono wako mmoja kifuani, mwambie wewe Mungu ambaye ukiombwa unajibu, ndiye ninakuhitaji katika madhabahu hii, ndio ninakuhitaji mchana wa leo. Yule Mungu ambaye jibu lako ni ndio, kwa Mungu hakuna ndio sio. Ukitoka hapa utoke na jibu la maisha yako. Ukitoka hapa Bwana aondoe kilio katika moyo wako. Bwana apandishe huduma ulionayo. Bwana apandishe viwango alivyo navyo. Bwana akupe haja ya moyo wako. Weka mkono wako moja kifuani, moja inua juu. Yuko Mungu aishie na kutawala. Yuko Mungu tunayemtumikia. Yuko Mungu hapa. Yuko Mungu anayetenda miujiza. Yuko Mungu anayesikia maombi. Yuko Mungu anayejibu kwa moto. Roba sakarababa rukosharara. Ameona kilio chako, ameona mateso unayopitia, ameona vile unavyonyanyaswa, ameona huyo Nabali unaishi naye anataka kushughulika na Nabali mchana wa leo. Amemwona huyo Hamani anayepinga ukoo wako, yuko tayari kushughulika na Hamani huyo anayekutesa. Amemwona Timotheo wako ambaye haendi vizuri, Bwana amemwona katika jina la Yesu Kristo. Naomba wachungaji, naomba wainjilisti, naomba wazee wa kanisa, weka mikono juu ya wamama hawa. Naona mzigo wa Bwana unashuka mioyoni mwa wamama hawa. Mahitaji yao Mungu akayajibu mchana wa leo. Mahitaji yao Mungu akayajibu mchana wa leo. Weka mikono tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu. Yesu unayesikia, Yesu unayetenda miujiza, Yesu unayetenda miujiza, Yesu unayetenda miujiza. Namleta Bwana mume yule ambaye amekuwa mateso kwa mwanamke huyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ona maombi ya baba huyo, ona machozi ya mama huyo, ona kilio cha mwanamke huyo ambaye Bwana hukutaka akae peke yake, hukutaka abaki peke yake. Jehova, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa. Roko sakarababababa rika na masaitorobo rika sakarama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, shuka Bwana, angalia Melika, angalia Abigaili wa leo, angalia Esther wa leo, muangalie Bwana, muangalie mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Muangalie Bwana, weka busara kwa mwanamke huyu, weka hekima kwa mwanamke huyu. Umeona uvumilivu wake Bwana, umeona alivyovumilia, umeona alivyovumilia. Sasa Bwana, pasua milango Bwana, pasua mageti Bwana, fungua njia. Kama Rahabu alikuwa sababu ya kuokoa jamii yake, iwe kwa mwanamke huyu Jehova. Bwana, mtendee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nafasi hii ninasimama kinyume na kila magonjwa, magonjwa kwenye tumbo katika jina la Yesu Kristo ninayakemea, ninaamuru yaachilie.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mateso kwenye mgongo, mateso yanayokusumbua kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, wekeni mikono, weka mikono, pita katikati ya wamama hawa. Kuna jambo linafanyika la kimungu, kuna jambo linafanyika la kimungu, kuna jambo linafanyika la kimungu. Leo ni siku ya kilele cha wanawake. Kuna utukufu wa Mungu unashuka juu ya wamama hawa, juu ya wanawake hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunamhitaji Mungu alete miujiza, tunamhitaji Mungu alete miujiza. Yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika, yuko hapa. Pokea muujiza wako sasa, pokea nguvu ya muujiza. Roko sakaraba ribobobo saka yanda rababa, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona muujiza. Bwana anakuinua viwango vya juu. Bwana alibariki kazi za Dorcas. Dorcas alikuwa ametoa, maana biashara yake ilibarikiwa, biashara yake ilibarikiwa. Na Bwana abariki biashara ya mwanamke huyu. Bwana abariki biashara yako. Bwana akufungulie milango katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hekima na busara ya Abigaili, kwa sababu alimjua Mungu aishiye na kutawala. Hekima ya Mungu iwe juu ya mwanamke huyu, utukufu wa Mungu uwe juu ya mwanamke huyu. Nasimama mbele za uso wako, nasimama mbele ya madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Rika sakarababa, pokea muujiza wako sasa, pokea muujiza wako sasa, pokea muujiza wako sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Bwana ameyaona unayoyahitaji, pokea sasa, pokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameona, Bwana ameona, ameona mateso yako, ameona kilio chako. Pokea muujiza wako. Bwana ameona hitaji la moyo wako, ameona hitaji la moyo wako. Roko sakarababa, Bwana amesikia kilio chako. Bwana anatimiza haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee kwa kadiri ya uweza wa nguvu zake, kwa kadiri ya haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo, anatenda muujiza. Ameona hitaji la moyo wako, pokea muujiza wako, pokea hitaji la moyo wako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi akutelemkie kwa namna isiyo ya kawaida kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Siku hii ya wanawake ni siku ambayo Bwana amefanya. Roko sakaraba. Haleluya! Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova. Ninauona muujiza kwa wanawake hawa, ninaona muujiza kwa wanawake hawa, ninaona muujiza kwa wanawake hawa. Nataka nikwambie, kila teso lililo juu yako, kila ugonjwa uliokusumbua, ninaona katika jina la Yesu Kristo umefunguliwa. Ninaona muujiza. Yule mwanamke aliyekwenda kaburini akiona kuogopa habari ya jiwe, naona jiwe mbele yako linaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana anaweka kicheko ndani ya moyo wako. Bwana anaweka shangwe ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe usimame kijamii, wewe usimame kifamilia, wewe usimame kikanisa, ili utukufu wa Bwana uturejee, utukufu wa Bwana ushuke mahali hapa kwa namna isiyo ya kawaida. Roko sararabash Porias Roko sarabash Rida basaka yabas. Hallelujah. Horis Risiga Ori siribindorabosakaro Riri siribitos Riri sikarababa sakayaras. Usiris Oria sakana mamoria ndarababos. Yesu, Yesu, wakumbuke wanawake hawa, wakumbuke wanawake hawa, wakumbuke wanawake hawa. Yesu, Yesu. Urisikiriwa. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, wakumbuke, wakumbuke Yesu, wakumbuke Yesu wanawake hawa, wakumbuke, wakumbuke wanawake hawa, wakumbuke. Roko sararo. Yesu, kumbuka wanawake hawa, kumbuka wanawake hawa Yesu, kumbuka, kumbuka wanawake hawa wamekuja mbele zako Kristo, wamekuja mbele zako, wakumbuke, wakumbuke Baba, wakumbuke. Toras. Rosikarashabras. Roshabras. Shabras.
Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Mimi nipungue, wewe uinuzeke. Uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you. We glorify your name. Hallelujah. Inua mkono wako tena, mmoja juu, mmoja weka kifuani, sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, leo nimesikia tena neno lako ya kwamba ninayo nafasi. Ninayo nafasi kifamilia, kijamii, kikanisa. Bwana Yesu, napokea ujumbe huu na kuanzia leo napokea majibu ya mahitaji yangu, kwa sababu huu ni mwaka wa mambo mapya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi na shangwe, kwa sababu anakutendea mambo yasiyo ya kawaida. Pigie makofi na shangwe na vigelegele. Yesu anakutendea mambo yasiyo ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Na Bwana wa mbingu awabarikini.